Ndugu mtazamaji wa Freedom Studio, siku ya leo nimetembelea studio ya Miracle.
Nimejua na nimesikia.
Niko pamoja na producer, niko pamoja na mwalimu. Siku ya leo watakwenda kutufundisha wanapata faida gani katika sanaa ya mziki na watatuambia kwamba wanapitia changamoto gani katika sanaa hii ya mziki.
Ndugu mtazamaji wa Freedom Studio, siku ya leo nimetembelea studio ya Miracle, studio ambayo inajihusisha na mambo ya muziki. Niko pamoja na producer, niko pamoja na mwalimu.
Karibu producer.
Kwa majina yangu naitwa Joshua, mimi ni producer, pia ni mwanamuziki,
Watakwenda kutuelekeza na kutufundisha wanapata faida gani katika sanaa hii ya muziki na pia wanapitia changamoto gani katika sanaa hii ya muziki.
pia ni mwalimu wa muziki.
Nitaanza na producer hapa. Karibu.
Okay, asante. Karibu mwalimu, jitambulishe.
Asante. Kwa majina mimi naitwa Johnson Bernardo. Mimi ni mwalimu wa muziki, lakini pia ni mwalimu wa kwaya.
Okay. Wote hawa ni walimu, wanajihusisha na mambo ya mziki, maanake wanazalisha mziki. So ni mziki gani ambao mnajihusisha nao?
Tuna producer hapa na pia tuna mwalimu.
Yaani ni mziki upi huwa mnautengeneza, either ni bongo flava au ni gospel, ni kitu gani?
Na nyote mnajihusisha na muziki. Na ni okay.
Producer hapo, karibu.
Asante sana. Muziki tunaojihusisha nao ni muziki wa gospel na kwaya pia tunajihusisha na muziki wa design hiyo.
Yes. Ndio. Okay, asante sana producer. Kitu gani kiliwafanya mpaka mkawa mnazalisha mziki wa kwaya au gospel music?
Kiufupi kupenda kujihusisha na muziki wa gospel ni kutokana na jinsi tulivyokuwa tunaona walimu wenzetu ambao waliotutangulia wanafanya nyimbo za gospel, na pia kilichosababisha mpaka tufanye mziki wa gospel ni kwa sababu tumekulia katika makuzi ya kuimba kwaya na huduma makanisani.
Ndio. Vizuri sana. Nirudie kwako mwalimu.
Ndio.
Kitu gani ambacho kilikuhamasisha mpaka ukawa mwalimu wa kwaya au ni hatua zipi ulizipitia? Karibu.
Asante. Nishukuru kwa swali zuri. Niingie moja kwa moja kwenye swali lako.
Ndio.
Kitu kilichonifanya mimi mpaka nikapenda muziki,
Ndio.
kwanza familia yetu wote ni waimbaji.
Ndio.
Baba yangu kwanza ni mwalimu wa kwaya, anapiga pia muziki.
Ndio. Ndio.
Mama yangu pia ni mwimbaji.
Ndio.
Kwa hiyo hao naweza kusema ni watu walionifanya mimi nikaupenda muziki, nikapenda kwaya. Kwa hiyo nimefuata pia nyayo za baba yangu. Kama ambavyo nilivyo ni mwalimu wa kwaya, nimepita kwenye njia ambazo baba yangu alipita.
Okay, vizuri sana.
Asante.
Mwalimu pamoja na producer nyote inaonekana yani katika ukuaji wenu mlikuwa karibu sana na watumishi wa Mungu pamoja na waimbaji. Kwa hiyo mlivyokuwa karibu na waimbaji pamoja na watumishi wa Mungu mbalimbali tofauti tofauti ambao mmekutana nao, yani ikatokea tu ndani na nyie mmependa, si ndio? Vizuri sana. Mna muda gani katika sanaa hii ya mziki mpaka sasa hapa mlipofikia? Producer hapo, una muda gani tangia uanze sanaa hii ya mziki?
Kiufupi nina muda mrefu katika sanaa hii ya muziki kwa sababu kuanza kwangu nilianza toka nikiwa darasa la nne.
Ndio. Darasa la 4.
La nne nilianza masuala ya kupenda muziki.
Ndio.
Kwa hiyo wazazi wangu walivyoona kwamba nina hicho kipaji, wakawa wameniamua kunitafutia mwalimu ambaye alikuwa maeneo ya kanisani pale kunielekeza bado nikiwa mdogo.
Ndio.
Kwa hiyo nikaenda hivyo najifunza najifunza, baada ya hapo nikawa najiendeleza mimi binafsi. Kwa hiyo kuanza kwangu kwa muziki nimeanza nikiwa darasa la nne.
Okay, vizuri sana. Mpaka unafikia hatua hii, kuna faida gani umezipata?
Faida nilizozipata ni faida nyingi.
Ndio. Ndio, ukituelezea hata chache itapendeza.
Mojawapo nimeweza kukutana na wachungaji wakubwa, kufanya huduma na watu wakubwa, wachungaji wakubwa.
Ndio.
Mojawapo ya mchungaji niliyeweza kufanya naye huduma alikuwa anaitwa Askofu Wanjala, ana huduma huko Kenya.
Ndio.
Kwa niliwahi kufanya naye huduma, Na pia na yeye ikawa ni sapoti mojawapo kubwa ya kunisaidia na kufika hapa nilipo.
Okay, asante sana. Nirudi kwako mwalimu. Mwalimu, una muda gani mpaka unafikia hatua hii ya kuitwa mwalimu? Ulipitia kwa watu wa namna gani mpaka ukaitwa mwalimu au yani hatua zako zilikuwaje mpaka ukaitwa mwalimu wa mziki?
Asante. Cha kwanza, mimi nimeanza kuimba kwaya nikiwa bado mdogo kwenye kwaya hizi za Sunday za watoto, na mshukuru Mungu niliendelea vizuri, nilikuwa ninaimba sauti ya kwanza, na mwalimu aliyekuwa ananifundisha yeye pia aliona kwamba huyu mtoto kuna kitu ambacho anacho mpaka kufikia hatua hii ambayo mimi ninayo.
Ndio. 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 Ndio.
Katika ukuaji wangu wa huduma hii ya ualimu, kwa neema ya Mungu pia ameniwezesha nimekuwa pia mwalimu wa watoto, maanake nimetoka kwenye utoto kuwa mwanakwaya wa kwaya ya watoto, nikawa mwalimu pia wa kwaya ya watoto. Kwa hiyo hatua yangu ya ufundishaji ilianza toka niko mdogo mpaka kufikia hatua ya kufundisha kwaya kubwa au kufundisha kwaya ambayo imenilea. Kwa mfano kama kwaya ninayoimba kwa sasa imenilea kiukweli.
Mwalimu, katika ufundishaji wako wa kwaya, najua umewafundisha watu wengi. Je, ni kwaya ngapi ambazo umefanikiwa kuzifundisha? Ndio.
Okay, kwaya ambazo nimefundisha ni zaidi ya kwaya 8.
Ndio.
Katika kwaya hizo 8, kwaya 3 4 ni kubwa.
Ni kubwa.
Yaani ni kubwa kihuduma ambazo Mungu amenipatia neema hiyo ya kuzifundisha. Ndiyo.
Okay, na katika ufundishaji wako mpaka zikafikia kwaya kubwa, yani mpaka watu wakaona yes, unamsifu Mungu na kweli tuna mwalimu. Ni changamoto gani umezipitia hapo katikati?
Asante. Changamoto ni nyingi ambazo tunakutana nazo pia kama walimu, sio mimi peke yangu, walimu wa kwaya wengi wanazipitia.
Yes.
Cha kwanza, kuna wakati unaweza ukawa unafundisha watu lakini hawakusikilizi, hawakuelewi. Yaani namna ambavyo inatakiwa wakuelewe, hawakuelewi. Kwa hiyo ni changamoto ambayo walimu tunakutana nayo. Lakini pia unaweza ukawa umeandaa wimbo kwenda kuwasilisha labda kwa watu ujumbe huo, lakini kwa namna wanavyoupokea ama kwa namna ambavyo wanauimba ni tofauti kabisa na ambavyo na yani tofauti na matarajio ya mwalimu. Lakini pia changamoto nyingine unakuta kwenye habari za kipato, kwa sababu kazi hizi ni huduma ya Mungu tunafanya, lakini kwenye masuala ya kipato unakuta labda umefanya kazi lakini haupati chochote, unatoka pale unaambiwa Mungu akubariki.
Ndio.
Hiyo ni changamoto ambayo unakutana nayo. Ndiyo, ni kweli Mungu anatubariki, lakini kwenye Biblia Mungu anasema kwamba atabariki kazi za mikono yetu. Sasa tunatarajia tunapokwenda kufundisha
Ndio.
tupate mahitaji ambayo yatakidhi mahitaji ya maisha yetu ya kila siku.
Ndio, asante sana.
Lakini pia katika changamoto tunazokutana nazo kama walimu, zipo faida ambazo tunakutana nazo ambazo kiukweli zinatunufaisha sisi moja kwa moja.
Ndio. Ndio.
Faida ya kwanza katika ufundishaji wetu huu wa kwaya, cha kwanza tunakuwa karibu na Mungu.
Ndio. Kweli.
Tunakuwa karibu na Mungu, yani inatuweka karibu na Mungu. Kama kwa mfano kama mimi ni kijana bado najitafuta. Kwa hiyo ninapokuwa ninafundisha kwaya na ukizingatia nafundisha nyimbo za Injili, inanifanya mimi kuwa karibu na Mungu zaidi. Ninapokuwa ninaandaa wimbo na kutafakari moja kwa moja, ninawakilisha wale watu nawapelekea wimbo, lakini tayari mimi kabla sijapeleka nimesha tafakari, je, huu ujumbe utapokelewaje mbele ya watu?
Ndio.
Lakini je, unafaa mbele za Mungu?
Ndio.
Kwa hiyo inanifanya kufikiria sana habari za Mungu. Lakini pia faida nyingine tunapata kipato.
Ndio. Yes.
Tunapata kipato, Mungu anasaidia ya hivyo.
Umesikiliza changamoto na pia umesikiliza faida ambazo mwalimu anazipitia katika sanaa yake ya mziki au katika ualimu wake wa mambo ya mziki. Tuje sasa kwa producer. Producer, kuna faida gani na changamoto gani ambazo unazipitia katika kuzalisha mziki?
Na katika uproducer wangu huu ninaokuwa naufanya, zipo changamoto ambazo nakutana nazo, hususan nakuta mwalimu wa kwaya au ni kwaya wanakuja kurekodi, lakini unajikuta wanakuja hawajui kitu gani cha kufanya. Kwa hiyo unajikuta mimi kama producer kazi yangu naanza kuwaelekeza, kuwafundisha, pia kuwaelekeza. Pia changamoto nyingine ambayo nakutana nayo mimi kama producer, unakuta saa zingine watu wamekuja kurekodi lakini ni wachache.
Ndio.
Tukiangalia katika masuala ya kurekodi huwa yanahitaji pia na sauti. Kwa hiyo unajikuta mtu anakuja na watu wawili watatu, kwambia bwana producer, mimi nataka turekodi.
Sauti.
Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo nakutana nazo kama mimi producer.
Ndio.
Pia zipo faida ambazo tunakutana nazo. Faida ninazokuwa nazipata kama mimi producer ni pale watu ambapo wanakuja kurekodi au wakija kurekodi pia wananipatia, wananiachia chochote.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unaweza kusogeza maisha yangu pia kama mimi producer. Pia faida nyingine ninayoipata, unakuta saa zingine nahitaji kuongeza vifaa kidogo kuboresha studio yangu.
Ndio.
Kwa hiyo najikuta hizo pesa zinanisaidia mimi kama producer. Pia kienda mbali ya yote, zipo changamoto ambazo nakutana nazo mimi kama producer.
Ndio.
Changamoto ninazokutana nazo kama mimi producer, unakuta saa zingine wanakwaya wanakuja, wimbo alioutunga hauendani na biti, au unakuta changamoto sauti. Kwa hiyo unajikuta mimi kama producer naanza kufanya kazi ya kuwaelekeza, kutengeneza biti, kufanya nini. Kwa hiyo ni changamoto ambazo nakutana nazo. Pia changamoto nyingine ambayo kubwa kuliko ambayo niliwahi kukutana nayo mpaka nikatamani hii kazi ya uproducer niiache, nilikutana na kwaya moja.
Ndio.
Sasa hiyo kwaya niliyokutana nayo walikuja hapa, walipokuja hawana mwalimu, hawana nini, biti yenyewe ndio hivyo, lakini nikasema acha niifanye hii kazi.
Ndio.
Nikaifanya hiyo kazi nikamaliza, nilipomaliza lakini nikaja nikahusisha baadhi ya maproducer wenzangu. Wakanitia moyo, wakaniambia Joshua, usikate tamaa, we pambana. Kwa hiyo ni hizo changamoto ambazo unakuta tunakutana nazo. Asante sana.
Tumemsikiliza producer na pia tumemsikiliza mwalimu. Nikirudi kwako mwalimu, je, unamshauri nini mtazamaji ambaye anahitaji kuwa kama wewe? Unamshauri nini?
Asante mtangazaji kwa swali uliloniuliza.
Ndio.
Ndugu mtazamaji unayenitazama na unayetamani kuwa kama mimi, huenda labda ulikuwa unakata tamaa ukasema kwamba bwana, mimi kufundisha kwaya tena basi. Hapana, usikate tamaa. Jua kabisa katika ufundishaji wa kwaya, kama nilivyosema mwanzo, kama nilivyozungumza nyuma, kwamba huduma hii cha kwanza inatusogeza karibu na Mungu.
Ndio.
Kizingatia mimi ni kijana, inanifanya kuwa karibu na Mungu zaidi na niepushie kuwaza vitu vingine vya ujana. Unaweza kukuta labda kuna kijana kama mimi ni mlevi, ni mvuta bangi, mvuta sigara, lakini katika kazi hii ya kwangu ya ualimu wa kwaya na isitoshe ni neema kubwa ambayo namshukuru Mungu, nafundisha watu wazima ambao wananizidi pia hata umri.
Ndio. Yeah.
Nafundisha watu wazima. Kwa hiyo usikate tamaa mtazamaji unayenitazama na unayenisikiliza. Hii kazi ni ya Mungu ambayo ni kipawa ambacho pia Mungu ameweka labda ndani yako kwa wewe ambaye unatamani kuwa kama mimi. Usikate tamaa.
Okay.
Usikate tamaa, na naamini ya kwamba Mungu atakusaidia. Asante.
Okay, asante, tumemsikiliza.
Nirudi kwako producer.
Naam.
Ndio, watazamaji wanatutazama hapo. Unamshauri nini ndugu mtazamaji ambaye anakutazama, ambaye naye anatamani sana kuwa producer wa kwaya au wa gospel, afikie viwango kama ulivyofikia? Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji kwa swali lako zuri. Nipende kushauri ndugu unayenitazama na ndugu unayenisikia. Nikushauri pia wewe unayenitazama, kama una ndoto ya kuwa producer, ya kuwa mtu mkubwa, cha msingi usikate tamaa kwa changamoto unazokuwa unapitia, shida unazopitia, maana safari moja huanzisha safari nyingine.
Ndio.
Kwa hiyo nipende kukushauri na kukujenga pia, na ninajua kwa kupitia nguvu yako kubwa, ndoto kubwa ulionayo, Mungu atakwenda kukusaidia na utafika hatua kubwa na kupiga hatua kubwa kufika mbele zaidi.
Asante ndugu mtazamaji, unaendelea kutufuatilia katika channel yetu ya Freedom Studio. Umemsikiliza mwalimu na pia umemsikiliza na producer. Nikirudi tena kwenu bwana. Vipi mnaweza mkatupa kaburudani kidogo mwalimu? Tukakusikia sikia yale manjonjo jonjo yale ukiwa unamtukuza Mungu na muimbia Mungu, na pia na producer wetu hapa yuko tayari na vifaa vyake, mtupigie hapo hata kidogo ili watazamaji wapate kuangalia na kupata burudani.
Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu, wa kupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu. Hakuna mwingine awezaye kushindwa, hakuna. Ukisema ndio, nani awezaye kupinga? Hakuna. Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu, wa kupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu. Ukisema ndio, nani awezaye kupinga? Hakuna.
Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa Freedom Studio. Ninaamini umekuwa nasi kupitia mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho wa kipindi hiki. Umewasikiliza wageni wetu, wametupa vitu vizuri na hakika tumejifunza vitu vizuri. Usikose kusubscribe, kushare na kucomment.